BMG pamoja daima.
Nifikishe salamu za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwako Baba Askofu Philipo, kwako Baba Askofu Mkuu. Leo hii na mimi nitakiwa kuwa Dar es Salaam. Tuna shughuli ya kupokea ndege, sasa hizi wenzangu watakuwepo huko. Lakini mimi niliomba udhuru kwa sababu nikasema tukio hili mimi nadhani linanihusu sana. Kwa nikadhani nibaki, kwa hiyo ilibidi niombe ruhusa. Na wakati naomba ruhusa akasema nifikishie salamu zangu. Na yeye mwenyewe kwa maneno yake akasema kanisa hili analifahamu sana. Na anasema waliomo ndani ya kanisa hili wanamfahamu sana yeye, ana historia nao. Kwa niseme nifikishe salamu hizi, lakini amenielekeza niwathibitishie umoja ambao umekuwepo, ushirikiano ambao umekuwepo na kanisa na serikali utaendelea kudumishwa. Na hayo ni maelekezo rasmi ya serikali kwamba tunategemeana. Baba Askofu Philipo hapa amesema watu hao wanaohudumiwa kwenye kanisa kama waumini ndio hao hao tunawaita sisi huku nje raia na wananchi. Kwa hiyo ni kwamba yote tunayofanya na serikali hizi zimewekwa kwa baraka za Mungu. Kwa hiyo uwepo wetu sisi ni kwa ajili ya kuthibitisha utukufu wa Mungu, na ni lazima kila mtu, kama alivyosema Baba Askofu Mkuu, kila mtu lazima awajibike kwa nafasi yake. Lazima kila mtu awe mtendaji kazi, asiye na tayari, lakini tufanye kazi hizi kama vile tunamtumikia Mungu wakati wote. Kazi hizi ni ngumu. Mimi Baba Askofu, kwa muonekano wako tu mimi umenifurahisha. Kwa jinsi nilivyotizama kwenye CV nimekupita kidogo umri, lakini tuko rika moja. Kwa hiyo mimi nikiwa naenda kwa askofu nitakuwa sina wasiwasi, kwa sababu hakuna shikamoo shikamoo wala nini. Kwa tukifika pale tunaanza tu kusema tufanye nini. Lakini kubwa, maneno ya kwaya zetu yamenimalizia ya kusema yaliyoandikwa kwenye hotuba. Kwaya ile ya Misungwi imesema kazi ni ngumu, lazima umtegemee sana Mungu. Ni kweli. Kuanzia leo Baba Askofu utakuwa ukija airport pale, kisha piga msalaba wako unapita VIP. Lakini sio kwa sababu wengine wasiopita VIP hawana maana, ila ni kwa sababu tunajua kwa ugumu wa kazi yako unahitaji wakati wote utulivu. Hiyo ndio swala kubwa tu. Kwa kazi yako tunajua wakati wote una mambo mengi. Kwa hiyo wewe una haki kabisa leo hii kokote kule ndani ya nchi wewe ni VIP. Kwa hiyo uko kwenye renki hiyo. Kwa hiyo hata usalama wako na mama, wakati mwingine utaona kuna watu wanawafuatafuata, ujue ndio style ya mambo mapya. Sio kwamba mlikuwa huru, sasa mnatoka kwenye huo uhuru, mnaanza kuwa watu wa kufuatiliwa fuatiliwa kwa usalama wenu zaidi, kwa sababu tunawahitaji sana. Lakini niseme tu kwamba Askofu Mkuu amesema swala la uaminifu, uadilifu na ujasiri sio kwenu tu, kwetu sote. Na mimi niseme kwa baraka za Mwenyezi Mungu tumepata rais ambaye anatembea katika haya Baba Askofu Mkuu aliyosema. Mara nyingi nawaambia viongozi wenzangu, hatuna sehemu ya mbali ya kuiga. Hata tuweza kuendelea kuombea Mheshimiwa Rais wetu aendelee hivi, tuna mtu mzuri wa kumuiga. Tuenende kwa uaminifu, uadilifu na ujasiri. Na mimi ni mmoja wapo kama mkuu wa mkoa wa Mwanza, wakati wote nitakuwa tayari kukusaidia. Na mimi nikuombe tu wakati wote, na wewe uwe tayari kukimbilia kunisaidia.
Nimefurahishwa sana na maneno ya ndugu yetu kiongozi aliyetoka Kenya. Anasema neno ambalo sijawahi kulifikiria, lakini sio kwa jinsi alivyolisema yeye, kwamba huu utaratibu wa kuwa na wachungaji wa kawaida kawaida, maaskofu wa kawaida, wakuu wa mikoa wa kawaida kawaida na wengine wa kawaida kawaida, nafikiri mimi na wewe nafikiri tutashirikiana kuanza kuwa tofauti, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu sio wa kawaida kawaida. Sasa maaskofu wetu, askofu mkuu kwa mahubiri ya leo si wa kawaida kawaida. Sasa sisi hatuwezi kuwa wa kawaida kawaida, tushirikiane. Na mimi nasema hili kwa viongozi wote wa dini, sio kwako tu. Mwisho mimi niwapongeze sana Kanisa la AIC kwa historia yake. Hapa Mwanza limeanza 1909 iko NASA, lakini imefanya mambo mengi sana kwenye elimu, kwenye afya. Baba Askofu Mkuu, takriban siku 4 zilizopita tulikuwa tunaongelea swala la huduma za afya. Tunategemea tutaendelea kushirikiana. Ni kuahidi maeneo hayo uliyoyataja, Usagara na Luchelele, ambao kuna huduma zinahitajika ambazo serikali ndio tunazisimamia. Mimi niko tayari wakati wowote, hata ndani ya wiki hii baada ya Kristo, twende na wataalamu wangu tukapaone, tuone tunaweza kufanya nini katika muda mfupi na muda mrefu. Sababu mwisho wa siku watakapopata huduma hizi ni wananchi, ni waumini wetu. Kwa hiyo tutakuwa tunatimiza wajibu wetu. Nirudie tena kuwapongeza sana kama kanisa, mnafanya mambo makubwa, mnachangia sana kwenye utulivu wa nchi yetu, mnachangia sana katika maendeleo ya nchi yetu. Tuendelee kuhimiza watu wetu wafanye kazi, na mimi kila siku nasema tuanze kuwahimiza sio tu kwenye maendeleo ya nchi, tuwahimize watu hata kwenye maendeleo yao binafsi. So mwisho wa siku kila mtu akifanya juhudi za kujiendeleza binafsi, mwisho wa siku kwa pamoja nchi yetu itakuwa inaendelea sana na itakuwa na amani sana. Nawashukuru sana Baba Askofu Mkuu na maaskofu. Baba Askofu, nakupongeza sana, karibu sana kazini, tushirikiane tusukume maendeleo ya mkoa wetu wa Mwanza. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Naahidi kwamba nitafundisha na kushika imani ya Bwana wetu Yesu Kristo na elimu ya kweli ya neno la Mungu, maadili na marudi kama alivyoamuru kwa kanisa lake na kama yalivyokubaliwa na kuelezwa na Africa Inland Church Tanzania kwa mujibu wa maandiko matakatifu na katiba ya kanisa hili. Naahidi pia kwamba nakubali kufungwa na katiba, sheria na maamuzi na kanuni zote zilizowekwa au zitakazowekwa na Sinodi Kuu ya Africa Inland Church Tanzania pamoja na Sinodi ya Dayosisi ya Africa Inland Church Tanzania ninayosimikwa kuwa askofu wake. Kiapo hiki kimetolewa nami leo Jumapili tarehe 23 mwezi wa Disemba mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo 2018 na kutiwa saini yangu.
Mungu akusaidie kushika na kutimiza kiapo chako.
BMG pamoja daima.